Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath ala at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Tukiendelea na madarasa haya ya sira, mwisho tulizungumzia malezi yake ama kunyonyeshwa kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa Sayyidatina Halima As-Saadia. Na tukaeleza kuwa baada ya miaka miwili alikwenda, yani Sayyidatina Halima alimchukua Bwana Mtume akamrudisha kwa mamake, lakini yani akamuomba arudi naye, tena aendelee kumlea. Sasa aliporudi baada ya kama miaka mitatu katika umri wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wengine wasema miaka minne, baada ya miezi kadhaa ndo sasa ikatokea kisa mashuhuri kikubwa cha Shiggi Sadr, cha kupasuliwa kifua. Tamam. Walikuja malaika wawili wakampasua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kifua chake, wakamtoa moyo wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaupasua pia ule moyo, wakatoa katika moyo anasema alaga sauda, yani kipande cheusi cha nyama, wagala, na wakasema hii ni hadhi ya shetani katika Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani ndani yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na maulama wamefasiri, wengine wakisema kuwa ni kile kipande ambacho yani ndio ile sehemu ambayo shetani labda aweza kumtia mtu waswasa. Wengine wasema ni ile part ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam angekuwa, kwa vile yeye ni rahmatan lil alamina, angekuwa yuamhurumia shetani. Sasa hii hadhi hii part hii ndio ikatolewa. Naam. Kisha wale malaika wakajaza moyo wake hikma na imani. Naam. Kisha wakamfunga, wakarudisha moyo wake, kisha wakafunga itwaje kifua chake. Naam. Kisha pia wakamweka ile khatam yani ile alama ya nubuwa, khatamun nubuwa kwenye mgongo, yani baina ya itwaje katifain. Naam. Kisha baada ya hapo, kabla ya kuondoka, imepokea hata katika Shifa, takriban iko Shifa ya Qadhi Iyadh, mmoja katika malaika akamwambia Bwana Mtume, akamwambia yule mwenzake, akamwambia zinhu bi'ashara min ummatihi, yani mpime Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlinganishe na watu 10 katika umma wake. Basi akilinganishwa wakampima, yani wakamlinganisha, wakamwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yeye ndio yuatoka kuwa ni rajih. Wakampima na watu 100, wakaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yutoka kuwa yeye ndo rajih, yani yamaanisha kuwa yeye ndo yeye ndo mbora. Amepimwa kwa watu 10 akaonekana yeye ndo mbora, akapimwa kwa watu 100 akaonekana yeye ndo mbora. Sasa mmoja katika wale malaika akasema, wallahi hata tukampima huyo na umma wake wote, hata tukampima, yani tukamweka yeye upande na umma wake upande mwingine, basi yeye ndo yani itaonekana kuwa yeye ndo bora kabisa, yeye ndo atakuwa mzito zaidi kuliko umma wake wote. Naam. Kisha wasema kuwa yani wanasira wasema kuwa itwaje wale malaika mmoja wao wakambusu itwaje kichwa chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha wakaenda zao. Naam. Na hapo hapo sasa hususan walipokuja wale malaika wawili wakamtukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtoto wake Halima aliona ile kadhia, na akaona wakimpasua, basi hapo hapo maskini akakimbia kwa Sayyidatuna Halima, akamwambia Sayyidatuna Halima, mimi nafikiri hatutompata Muhammad akiwa hai, atakuwa ashafariki, yani amekwenda muoga kweli, alia, piga kelele. Basi Sayyidatuna Halima maskini kwa ule uoga na vile alivyokuwa akimpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akatoka haraka haraka yeye na mume wake. Wakifika pale wapata wale malaika tayari washafanya kazi yao na washaondoka. Yeye Saidina Rasulullah yuko peke yake. Tamam. Ankete ni kama ambaye ameshangaa. Basi alipokuja Sayyidatuna Halima akamuuliza, Muhammad, nini ntokea? Sisi tukuja tumpewa habari za kutisha na nini na nini na nini. Walipo yani yeye Bwana Mtume akawaeleza. Tena akawaeleza vile vile ilivyotokea kuwa wakuja watu wawili wakanifanyia kadha, wakanifanyia kadha, wakanifanyia kadha. Basi Sayyidatuna Halima maskini akaogopa sana, akaogopa sana. Bas mwaka uliofuatia hapo hapo yeye akamrudisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamrudisha kwa Sayyidatuna Amina, yani kwa mamake. Sasa ikawa kidogo imeshangazwa, yani Sayyidatuna Amina ameshangaa, vipi wewe ulikuwa wamtaka sana nini, mbona umemrudisha mwenyewe? Ushaona, ndo Sayyidatuna Halima ikawa akamueleza ilichotokea, lakini kwa uoga, yani yeye asema mimi nataka abaki lakini naogopa, manake mambo kama haya miujiza, mambo yani yahitaji ya kushangaza shangaza, haya kidogo yanitia wasiwasi, nifanya mimi nimuogope kijana chako. Lakini Sayyidatuna Amina akasema la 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 la, huyu hana wasiwasi, inna lahu la sha'an, yani huyu atakuwa na shani, huyu atakuwa na jambo kubwa, mimi sina wasiwasi naye. Naam, lakini ndio hivyo akarudishwa kwa mamake, khalas ndio ikaisha ile fatra ama ule muda ambao amenyonyeshwa ama amelelewa na Sayyidatina Halima Asaadia. Naam. Kisha katika wengine walomlea ama walomnyonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni aitwaje? Ni Thuwaiba al-Aslamia kama tulivyotaja pale mwanzo. Naam. Na maulama wametofautiana, je, huyu Thuwaiba alislimu au hakuslimu? Naam, lakini wengi wasema kuwa baadaye alikuja akasilimu. Kwa hiyo tuna Thuwaiba, kisha tuna Halima na tuna na mamake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Na alipofika miaka 6 yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaondoka yeye na mamake wakaenda kwaitwaje? Wakaenda Madina. Wakaenda Madina kwa akhwali zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani Bani Adi kule bin Najjar. Akaenda akaketi naye kule mwezi tamam, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi akisema ahsantu al-auma wasibahata fi bi'ri Bani Adi ibn Najjar, yani niliweza ama nilijua nilijifundisha kuzama. Al-auma ni yani kuzama ndani ya maji ama kumove ndani ya maji ukiwa umejizamisha. Naam. Diving tuseme. Naam. Anasema ahsantu al-auma wasibahata, nilijifundisha ile kudive na nini asibaha na kuogelea fi bi'ri Bani Adi, katika kisima cha nani, cha Bani Adi bin Najjar. Hawa watu wa Najjar, naam, walikuwa watu wa Madina. Naam. Na alikuwa yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kule, wale watu wa Madina, wale Mayahudi waenda wakimwangalia angalia, manake zile alama za utume ziko. Naam. Kisha baada ya hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akarudi Makka, na mamake sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafa sehemu inaitwa Abwa, sehemu inayoitwa Abwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawa sasa amekuwa yatima kikamilifu. Alikuwa sasa amekuwa yatima kikamilifu, ikawa sasa ambaye atamlea baada ya kufariki mamake sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Abdul Muttalib, babu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Abdul Muttalib. Na yeye Abdul Muttalib akamlea kwa miaka miwili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofika miaka 8, manake kutoka miaka 6 kufariki kwa mamake, Mpaka miaka 8 ya Abdul Muttalib ndo akamlea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manake baada ya miaka 8 ya Abdul Muttalib pia akafariki, ikawa sasa atakayemlea ama alomlea baada ya miaka 8 ni Abu Talib, ni Abu Talib. Naam, na wakitueleza katika yaliokuwa akitokea wakati wa Abdul Muttalib ni kuwa yeye Bwana Mtume, yeye Abdul Muttalib alikuwa na yeye, manake ndo alikuwa kama kiongozi pale Makka. Alikuwa na kiti chake, alikuwa na mahali ni pake tu yeye Abdul Muttalib, hakuna mtu mwingine yuaketi. Hata watoto wake Abdul Muttalib hawaji kuketi pale kwenye kiti hicho, kiti yani kama utasema kama throne hivi yake, isipokuwa yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bado mwenyewe akiwa mdogo alikuwa akenda pale akiketi, hata kabla haja Abdul Muttalib akienda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiketi pale kwenye kile kiti, mpaka Abdul Muttalib akija yuamwona, basi labda wale makoreshi wengine watakumtoa, manake haijazoeleka mtu mwingine kuketi pale. Wanakuja wanajaribu kumtoa, Abdul Muttalib anambia la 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 la, mwacheni huyu kijana changu, mwacheni huyu kijana changu, manake huyu kijana atakuja kuwa na mambo makubwa, atakuwa na shan, atakuwa na mambo makubwa, mwateni. Ikawa sasa Abdul Muttalib yofurahi sana kumwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiketi pale na iwamwacha, ambapo watu wote wengine walikuwa Abdul Muttalib yuwaondoa ama yuwakataza. Naam. Kisha baada ya hapo ndo itwaje Abu Talib akamtukua baada ya kufariki Abdul Muttalib, akamlea yeye sasa mpaka mashallah, mpaka hata baada ya kupata utume na yeye ndo ikawa yu protect mpaka ikawa yani yuajiweka yeye katika shida ili Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asipate nini shida. Inshallah tutaendelea katika madarasa yani yatakayokuja kuhusiana na malezi ya Abu Talib. Naam. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wallahu a'la wa a'lam.